Kwa jina naitwa Nickson Joseph Kimbori. Shughuli nzima ya uchimbaji inaanza kwenye kudrili. Kudrili unaanza kuchimba, unatoa kuna yale ambayo unaita manganga au uchafu, ili unavotoa ile pale, ina maana ni safari unayoanza kutafuta ile mkanda wa dhahabu. Mkanda wa dhahabu sana sana mara nyingi inaanza juu, lakini inapoanza juu ina tabia ya kulala, inazama. Kwa hiyo inabidi unavyozama, ina maana inavyoanza kama inatofautiana na umbali, inaweza kaanza kule kaa juu, lakini unavyozidi kwenda mbele ule mkanda unazidi kuzama chini. Kwa hiyo mnavyozidi kuzama ndo na wewe unazidi kuzama mpaka ukute ule mkanda. Ukishafika pale kwenye mkanda, hizi shughuli mara nyingi na zinaambatana na vitu vingi, zinaambatana na kuchoronga na ulipuaji. Kwa hiyo lazima shughuli zote hizo zote zinaenda kwa pamoja. Kwa hiyo kuna watu ambao wanabidi mnagawana vitengo. Kuna kitengo cha kuchoronga, wanaenda kuchoronga. Kuna wale wengine wanaenda kufuatilia moto, kutoa ule uchafu kupeleka juu. Unaona?
Labda niambie ulianza lini shughuli na ulianzia hapa au ulianzia mahali kwingine ukaja hapa, na hali ya maisha ikoje?
Shughuli hizi nilianza mwaka 2012. Nilianza hapa, baadaye nikaondoka nikaenda Msumbiji, nikarudi tena hapa, nikaondoka nikaenda Chunya, nikarudi hapa, nikaondoka nikaenda Mwanza, nikarudi tena hapa. Lakini shughuli za uchimbaji kwa kweli ni fursa kubwa kwa vijana, kwa sababu serikali ya sasa hivi kidogo imetoa wigo mpana na kidogo inasimamia mapato kwenye swala zima la uchimbaji. Ni shughuli ambayo inatoa fursa kubwa sana. Zamani ilikuwa inaonekana kama ni shughuli ya walevi, watu waliokata tamaa, watu wasiojielewa, lakini kwenye madini ni sekta pekee yake ambayo vijana kama ukiamua kujiingiza kwa nguvu moja unafanikiwa kabisa, maisha yako yanabadilika kabisa, kwa sababu kwenye madini inatoa fursa kubwa, kwa sababu kama wale wasomi, wasiosoma wote mnapata kwa pamoja. Kwa hiyo ni sehemu ambayo kama vijana wenyewe wameamua kujiingiza kwenye madini wasio, kwa sababu tatizo moja kwenye madini kuna hofu kubwa kwamba madini sehemu hatarishi. Lakini nashukuru kwamba serikali imeunda kitengo cha OSHA, kuna NEMC wanasimamia kabisa swala la mazingira na swala la usalama wa wafanyakazi sehemu ya kazi. Kwa hiyo ina maana kwa sasa hivi uweze kuanzisha mgodi wote ambao ukawa na kitu chochote hatarishi, serikali ikaruhusu kuendelea. Kwa hiyo ndio maana unaona kama hivi shughuli za usalama, shughuli zinaenda, yani shughuli kabla haijaanza lazima swala la usalama na afya ya wafanyakazi mnazingatiwa, ndio watu waendelee kuweza kuendelea na kazi. Kwa hiyo vijana wasio na hofu, ni sehemu pekee yake ambayo imebakia yenye fursa kubwa na uwanja mkubwa sana kwa wenyewe kujiingiza na kupata kipato, ajira na maisha yao yakaenda vizuri kabisa.
Wewe binafsi umenufaika vipi? Umefaidika vipi na kazi hii?
Kwa kweli naendesha familia na miliki, maisha yanaenda kwa mfano kwa kweli, kwa sababu kama mtu unaweza kujenga nyumba, ukawa na ndoto kununua gari zuri, kila kitu kikaenda, familia ikawa haina matatizo na maisha yako yakaenda ya sasa na baadaye bila matatizo yote, kwa sababu kwa mgodi kama huu ina maana hii ni shafti na guarantee yake ni miaka 20, kuanzia 15 mpaka 20 ndio inaisha. Sasa kama unaanzisha kitu ambacho unajua unaweza kuvuna ndani ya miaka 20 na hela unapata nyingi. Sema tatizo ni moja tu kwamba kodi ni kubwa sana kwenye sekta ya madini, kwa sababu zamani royalty ilikuwa 3%, lakini sasa hivi inaenda mpaka 6%. Kuna service, social levy 0.3%, kuna halmashauri 1%. Sasa zile kodi za serikali inakatwa pale juu. Unaona, kwa hiyo ukishauza ina maana inakatwa pale pale juu. Ina maana kwenye gramu moja ya dhahabu sasa hivi kodi hii royalty, social levy na halmashauri karibia 7,500. Sasa unapokuja kusema 7,500 kwa gramu moja, bado kuna mtu ambaye yupo hapa nyuma yako, tena kuna mwenye claim na anataka hela yake, bado kuna gharama kubwa kama hii. Yaani gharama ya uendeshaji nazo inakuwa ni kubwa. Ina maana kinachobakia ni kidogo, japokuwa inabakia kidogo, nashukuru Mungu serikali imesikia kilio chetu na wamesema kwamba watapunguza kidogo hizi kodi. Kodi zikipungua, nadhani sekta ya madini ndio sekta pekee ambayo kwa vijana itakuwa inaweza kutoa fursa ya ajira sio chini ya milioni 1 mpaka milioni 2 kwa mwezi, kwa mwaka.